Awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Maneno wa mama, maneno vijana, maneno watoto, maneno haya. Ulimi usipouzuia huu utakutoa knockout. Ulimi tu. Mama fulani, wewe ndio umeongea, mimi sikuongea hivyo. Mnanisingizia. Kumbe uliingiza maneno. Kijana fulani uliingiza maneno. Mtoto fulani uliingiza maneno. Zuia ulimi wako, zuia. Rumi 6 mstari wa 12 na 13. Twende haraka mwanangu, namalizia hapo. Sasa hapa ni kuzuia mwili. Wewe ulikuwa ulimi, tunazuia mwili sasa. Tunazuia tamaa za mwili. Rumi 6 12 na 13. Nenda haraka mwanangu.
2 na 13 anasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Ndio. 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 Zuia mwili wako usiwake tamaa. Zuia. Zuia usiwe na hasira. Zuia, zuia, zuia. Zuia mwili, zuia viungo vyako. Zuia ili uwe mtu wa Mungu. Zuia kila kitu. Zuia. Sikiliza, mwanadamu ameumbwa na vitu vya ajabu, si ndio? Mwanaume yote, mlio mumu wanaume wote, nyinyi wote mnavutwa kwa kuona. Mwanaume yote anavutwa kwa kuona. Bila kuzuia macho yako,